Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro linaendelea na operesheni za kuhakikisha kwamba mkoa umeendelea kuwa salama na mipaka yetu iko salama. Tarehe 14 mwezi wa pili 2022, Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na uhamiaji tulifanya msako na kufanikiwa kuwakamata Waethiopia 11 ambao wameingia nchini bila kibali na walikuwa safarini wakiwa wamebebwa na gari ambalo mtaliona liko hapa. Gari hili ni V8, lakini pia tumewakamata Watanzania wawili ambao walikuwa wakiwasafirisha hao. Mmoja alikuwa ni dereva lakini akiwa anasaidiwa na mwingine. Kwa hiyo operesheni hizi tumeendelea kuwasaka na kuwatafuta watu wote ambao aidha ni Watanzania wanatumika kuwaingiza visivyo halali nchini Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, nitoe wito kwa yeyote yule anajihusisha na biashara haramu ya kusafirisha wahamiaji haramu, hatuwezi kumvumilia. Tutaendelea kuwatafuta na kuwakamata. Hawa watuhumiwa kama mnavyoona ni vijana wadogo ambao wangeweza kutumika taifa lao, lakini wamekuja hapa, hatujui nia yao wanakoendelea na safari, madhara yake yakoje, kwa sababu tukizingatia kipindi hiki kuna matukio mengi ya kigaidi. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, tunaomba nitoe wito kwamba tuendelee kupeana ushirikiano.
Jeshi la Polisi na Jeshi la Uhamiaji tumekuwa na ushirikiano wa karibu, tunafanya operations za pamoja, tunafanya doria na misako kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Kilimanjaro hauwi kimbilio la wahamiaji haramu. Kwa hiyo kwanza tuwapongeze sana wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro, hasa wananchi wa mipakani. Wamekuwa wakitoa ushirikiano mkubwa sana kwa jeshi la polisi na jeshi la uhamiaji kufichua wahamiaji haramu na pia kufichua wale ambao wako kwenye mtandao wa kusafirisha wahamiaji haramu. Lakini pia tutoe onyo au karipio kwa wale wachache wananchi wetu ambao sio wazalendo, ambao wanashirikiana na wahamiaji haramu kuwahifadhi au kuhakikisha wanaingia katika nchi yetu. Kama mnavyoona, tumeweza kukamata, jeshi la polisi kwa kushirikiana na jeshi la uhamiaji wameweza kukamata raia hawa wa Ethiopia 11 na wasafirishaji wawili pamoja na gari ambalo limekuwa limetumika kwa ajili ya kufanikisha usafirishaji wa wahamiaji haramu wao. Sheria ya uhamiaji ni kali sana. Sheria yetu ya uhamiaji sura ya 54 rejeo la mwaka 2016 inatoa adhabu ya mpaka miaka 20 kwa watu wanaosafirisha wahamiaji haramu au wanaowahifadhi au wanaowasaidia, na pia wanaweza wakapewa faini ya mpaka milioni 20. Na pia gari au nyumba ambayo inatumika kusafirisha au kuhifadhi wahamiaji haramu inaweza ikataifishwa na ikawa mali ya serikali. Kwa hiyo mnaweza mkaona gari lenye thamani kama hili linaweza likataifishwa kwa sababu ya kusafirisha wahamiaji haramu. Kwa hiyo niungane na kamanda wa polisi wa mkoa wa Kilimanjaro kutoa wito kwa wananchi wetu kwamba wajiepushe kabisa na suala la kusafirisha wahamiaji haramu. Asanteni sana.
Kamanda, pengine wahamiaji hawa walikamatiwa wapi na walikuwa wanaelekea wapi na ilikuwa saa ngapi?
Kama ambavyo amesema kamanda wa polisi, wahamiaji haramu hao walikamatwa maeneo ya Majengo, eneo la Nganga Mfumuni tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu na askari polisi ambao walikuwa katika doria.
Labda walikuwa wanaelekea wapi?
Kwa mujibu wa maelezo yao ni kwamba walikuwa wanaelekea Dodoma, lakini maana yake ni kwamba walikuwa katika ile ruti ya kupita Dodoma labda kuelekea kusini mwa Tanzania na pengine kwenda nchi nyingine za kusini mpaka Afrika Kusini.